Anatajwa kuwa mfalme wa wanyamapori. Anazo sifa kedekede ikiwemo mwenye ujasiri, mwindaji hodari na hatari vitani. Isitoshe, yeye ni miongoni mwa wanyama wanaowavutia watalii wengi. Lakini licha ya sifa hizo, mfalme wa porini simba yuko katika hatari ya kuangamia na kutoweka katika uso wa dunia. Wataalam na wahifadhi wa wanyamapori wanakadiria kuwa katika miaka 100 iliyopita idadi ya simba barani Afrika ilikuwa 200,000, lakini leo hii inakadiriwa kuwa idadi ya simba waliosalia barani humo ni 20,000 pekee.
When you look back, say 100 years ago, it is estimated there are around 200,000 lions in Africa.
Ukivuta kumbukumbu miaka 100 iliyopita kulikuwa na takriban simba 200,000 barani Afrika, lakini leo Afrika kote kuna simba 20,000, kati yao 2,500 wakiwa hapa Kenya.
Today, you could say in all of Africa, 20,000. In Kenya here, 2,500. It's a drop in the ocean.
Ni tone kwenye bahari.
All those many years ago, between then and now, the habitat that these animals, all the animals used to inhabit, has diminished.
Katika miaka hiyo yote hadi sasa mazingira yao yamepungua. Asilimia 90 ya pori barani Afrika imeharibiwa. Miongoni mwa nchi za Afrika 26 hazina hata simba mmoja.
They've lost 90% of their territories throughout all of Africa.
Wamekufa kwa sababu ongezeko la watu wanaotaka kuishi, hivyo kuharibu mazingira yao.
26 countries in Africa no longer have any lions at all.
Ni hali isiyowezekana.
They've all died out because there's no game, there's an overpopulation of people, people need land to live, they need land to feed, etc. It's just not tenable.
Pamoja na mabadiliko ya tabia nchi na moto misituni, miongoni mwa mambo mengine yanayotajwa kuchangia idadi ya simba kupungua ni migogoro kati yao na wanadamu. Mnamo mwezi Mei nchini Kenya, simba 10 waliuawa katika kipindi cha wiki moja pekee.
Embraced the community, where the community come in and coexist together with the lions, together with other animals.
Ili jamii ishirikishwe jinsi ya kuishi vizuri na simba na wanyama wengine.
And that way, the benefits that even come out of the ecosystems, like the Amboseli, the Tsavo, should also maybe be shared to the adjacent community.
Kwa njia hiyo, labda faida kutoka kwenye mbuga za Amboseli na Tsavo zinapaswa kugawiwa jamii jirani. Mwisho wa siku watakuwa na motisha ya kuwahifadhi wanyama hawa adimu, simba.
Why? Because at the end of the day, they will have an incentive to conserve this rare species, the lions.
Katika maadhimisho ya siku ya simba duniani, Agosti 10 mwaka huu, wito unaotolewa ni kupunguza migogoro dhidi ya simba kupitia miradi ya kuhamasisha na kushirikisha jamii. Kulingana na mfuko wa kimataifa wa utunzaji wa wanyamapori, ukame wa hivi karibuni nchini Kenya ulichangia vifo vya maelfu ya wanyamapori katika mbuga ya taifa ya Amboseli, wakiwemo simba. Katika ukame huo uliotajwa kuwa mbaya zaidi katika miaka 40 iliyopita, zaidi ya wanyama 6,000 walikufa kati ya mwezi Juni na Septemba mwaka 2022. Wadau katika sekta ya uhifadhi wa wanyamapori wametoa tahadhari kwamba ikiwa hatua madhubuti na za dharura hazitachukuliwa kuwalinda simba, basi huenda vizazi vijavyo vitaona tu picha za mnyama huyo na kusimuliwa kwenye hadithi badala ya kumuona simba halisi.